Yo, mambo vipi my people, karibu tena. Hii hapa This is how we do na Seko Brand, brand kubwa sio kitoto, wanakuita
La kwanza kama la pili, jiulize la tatu inakuwaje? Milio mingi, miguno kidogo, undama mchache, minyonyaji mingi. Siku hizi wananiita iPhone, yani inamaanisha ndoto ya kila mwanamke.
noma sana.
Bwana ni hatari mzee wangu.
Tupo na mdhamini mkubwa kabisa wa Royal Lashes ambao
Tunapatikana Kijitonyama opposite na Mabatini, kituo cha polisi opposite na kwa Shishi Food. Tunafanya huduma ya lashes, pia tunafanya huduma ya nails, pedicure, manicure. Kwa hiyo wakaribie sana watoto wazuri wanapenda kupendeza, waje hapa wajisogeze Kijitonyama. Waingie Insta pale Royal Lashes, wana Google kila kitu, unaweka booking yako unakuja unapendeza kwa bei nafuu na enjoy.
Seko, mitandao ya kijamii imechafuka sana siku ya leo. Maana yake kwamba Goodluck Gozbert ameshika nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Kwa maana kwamba amefanya tukio moja kubwa sana, si la kawaida. Wengine wanasema pia sio tukio la kiungwana ambalo amefanya. Lakini pia limemtangaza vibaya yeye Goodluck Gozbert. Sio, umenifahamu, kitendo cha kuchukua gari ya thamani na kwenda kuichoma moto. Tena akiwa ana record baadaye akaposti kwenye mitandao yake. Hii unaizungumziaje?
Ya, bwana, nimeona ile issue inavyoenea mtaani, inavyoenea mitandaoni. Good luck kama good luck, kitendo alichokichukua ni kitendo ambacho unaweza ukakichukua hata wewe kutokana na matatizo ambayo yanakukuta katika maisha. Bro, muda huu au kwa sasa dunia inaenda resi sana. Dunia imekuwa ina mambo mengi mno ambayo ukiambiwa dunia iko hivi unaweza ukatamani hata kufa leo au kesho. Alichokifanya Goodluck inawezekana akawa amepitia makubwa sana kupitia ile zawadi ya gari. Unajua mtu mpaka anafikia maamuzi ya kuchoma gari. Bro, gari ni ndoto ya kila binadamu. Leo hiyo unachukua mafuta unaichoma. Kinachokukuta sio kitu kidogo kama mkubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu sana Goodluck alichokifanya. Inawezekana amekumbana na vitu vingi sana kupitia ile zawadi. Na ndio maana tunarudi tena nyuma kukwambia hii dunia bro imeshaisha. Dunia imeshakuwa ngumu mno. Kwa hiyo mtu kama Goodluck kufanya lile jambo mimi sioni kama ana sababu ya kulaumiwa na jamii.
Jamii msapoti,
Yaani jamii msapoti, na vile vile hata wengine wale waliopewa zawadi kama zile ambazo unapewa tu zawadi bila sababu yoyote, mtu anakutunuku tu gari. Wakati kuna watoto yatima huko, kuna watu ambao hawajiwezi, kwa nini ile gari, hilo gari asiuze akapata kiasi kidogo cha hela au kiasi kikubwa akachukua mahitaji ya watoto yatima akawapelekea, anakuja tu anakupa for free tu gari. Na tunachofeli sisi wa Afrika wengi tunapenda sana mseleleko. Alafu baadaye ndo anakuja anatukuta madhara kama ya umeona. Ikiwa Goodluck Gozbert, umeona alikuwa vizuri tu, alikuwa yani sio kushindwa kununua gari kama ile kwa uimbaji wake, kwa ubrand aliokuwa nao Gozbert. Sio kushindwa kununua gari kama ile, ni gari ambayo angeimudu, yani ilikuwa ndani ya uwezo wake, lakini kwa kupenda vya bure yanawakuta makubwa. Matokeo yake sasa wanafanya maamuzi ambayo kwa jamii inachukulia sio sawa. Kwa upande mwingine ukiangalia kwa kina ndo unaona mshikaji yuko sawa, kutokana na nini? Kupenda vitu ambavyo hujui, yani mtu kakipata wapi anakupa tu unapokea, hujui alikitafuta vipi, unakipokea. Tena niliona ile clip siku ambayo anapewa ile gari mpaka analia, yani haamini.
Ana furaha.
Yani ana furaha yani kupewa gari, na sio yeye, ni wengi wanaopewaga vile vitu, mtu analia haamini. Huwezi jua mtu anakupa tu zawadi bure bure bro. Hii dunia ishakuwa ngumu sasa hivi. Hii dunia sasa hivi mtu hata akikupa 1000 yake free, unatakiwa umuulize bro, hii ya nini? Hii 1000 kwa nini unanipa? Mimi nimefanya kitu gani mpaka unipe hii kitu? Lazima uulize. Wewe ukisema upokee tu ile tu 1000, sio gari, 1000 tu. Inaweza ikapoteza asilimia hata 90 au uharibifu au ukaharibiwa kisaikolojia ya asilimia hata 100 yani kwa maisha yako kupitia ile ile 1000 uliopewa na yule mtu ya for free.
Okay.
Yeah.
Goodluck Gozbert anakuwa amejitoa kwenye imani, yani kwamba yeye ni Mkristo mzuri, ana imani hiyo.
Yeah. Na nimependa pia alichokifanya.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ameamini kama shetani yupo anafanya kazi, maana yake kwamba imani imemtoka.
Yeah. Yaani alichokifanya Gozbert kwanza anatakiwa apongezwe. So nchi hata mataifa mengi sana ambayo yanaamini Mungu yupo. Unaelewa? Alichokifanya Gozbert ni mfano wa kuigwa kwa wote Ambao wamepewa vitu ambavyo vinawatesa. Unajua kuna watu wamepewa vitu bro, vinawatesa, wanashindwa kufanya maamuzi yote kwa kuogopa hali ya umaskini, kwa kuogopa kwamba mimi nikifanya hivi nitakuwa nani tena, labda nimezoea kutembea na indinga kali, nikiichoma moto au nikiirudisha indinga jamii itanichukuliaje? Kwa Gozbert alichokifanya sio nchi, sio dini, anatakiwa apongezwe na kila mtu kwamba ameonyesha mfano mzuri na kuwa na msimamo kwamba Mungu yupo. Kwa alichokifanya sio kwamba kuirudisha ile zawadi, no, kuiteketeza kabisa ili yale sasa yanomzunguka yanomtesa unafanyaje yapote yaishe. Alichokifanya Gozbert kwa mimi upande wangu yuko sawa kabisa.
Wanasema kwamba hakuna msaada usiokuwa na malengo.
Ehe, hakuna msaada usiokuwa na malengo. Gozbert kama Gozbert ni msanii ambaye kwanza mimi ni msanii ambaye nilikuwa namuona mbali sana. Ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa, ni msanii ambaye anajua kuandika, ni msanii ambaye anaamini kwa Mungu ndo kila kitu, na inawezekana hata alivyopewa before ile zawadi aliamini ni zawadi ambazo kama wanatolewa tu kwamba bwana, si unajua sadaka sometime kwa Mungu bwana, hivi labda hii mipango ya Mungu, kwa neema ya Mungu nimepewa hii kwa njia hii, akaipokea. Lakini sasa baada ya hapo sasa kuipokea kwa mazongo labda alokutana nayo mwenyewe akaona hii bwana, hii sio kwa Mungu. Hii ni mambo mengine ya kidunia. Kwa alichokifanya isiwe kesi. Kwa nini endelee kuteseka kwa kitu tu ambacho cha kupewa, au kwa nini endelee kupigika, au kwa nini niendelee kupitia hiki kitu ambacho nakipitia kwa muda huu? Ni issue ndogo nilipewa mimi kama zawadi. Na unapompa zawadi usimjaji mtu. Kwa atakaye mjaji sasa hivi Gozbert kwa nini kaichoma gari, atakuwa na matatizo kidogo, kwa sababu ile ilikuwa ni yake, amepewa kama zawadi. Kwa hiyo unapopewa zawadi unaweza kumnunulia mchumba wako keki ya siku yake ya kuzaliwa, afu ile keki akaenda akagawa kwa watoto. So pa kumhukumu kusema nimekununulia keki umeenda umegawa kwa watoto hujala hata kipande. So kumhukumu, mwache anachokifanya. Kwa hiyo Gozbert yuko sawa kabisa kuichoma ile gari.
Watu wameenda mbali pia, wamesema kwamba kwa nini asingeiuza ile gari alafu labda fedha angeweza kupeleka kwa watoto yatima, au kwa nini ile gari kama gari asingeweza kuipeleka kwa watoto yatima ili iweze ikatoa misaada mbalimbali kwenye kituo, kuliko kuchukua uamuzi ule mzito wa kuichoma moto tena hadharani na kila mtu anaona. Huoni kama imekaa vibaya sana kwa upande wake, tena ukizingatia yeye ni public figure, msanii mzuri ambaye kila mtu anamtazama, huoni kama inamharibia baadhi ya vitu hivi?
Narudia tena kusema kwa mimi uelewa wangu au kwa mimi nilivyomuelewa Gozbert, mshikaji ana akili kubwa sana, na sijawahi kuona mtu ambaye ana akili kubwa kama yule. Yaani kwa mimi nilivyomuelewa Gozbert, kwa sababu alichokifanya, ile ni gari amepewa, hatuwezi jua ni gari kweli au ni kitu kingine, si unanielewa? Kwa sisi tunaweza tukaona ile gari bro, kumbe yeye akiipaki anaona sio gari. Ndio maana inafikia stage mpaka mtu anaenda kuichoma. Umeona? Kwa hiyo ukiniambia kitu kisichompendeza Mwenyezi Mungu ukipeleke kwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda, sio kweli. Uwezo ukafanya kile kitu ukawapelekea watoto yatima kaka, unakosea, unamkosea bado Mungu. Yaani utabaki kuwa kwa wale wale tena, yani kwenye ule ule mfumo bado hujatoka. Alichokifanya yule ni kukiteketeza kile kitu kisiendelee kumuumiza, kisiendelee kumla, yani kisiendelee kumuaffect chochote. Ukikichukua kile kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kinakutesa uwapelekee watoto yatima, hapo bado hujabomoa, yani hapo bado unaendelea kujenga kile kitu. Mtoto yatima atatumia kile kile kitu ambacho kinakutesa, sio kizuri. Kitu unachotakiwa kukipeleka kwa mtoto yatima au upeleke kwa watu ambao wana uhitaji, unatakiwa ukitafute kwa jasho bro. Simaanishi eti leo uibe au mdhulumu mtu, nimedhulumu milioni 2, milioni 1 nipeleke kwa watoto yatima.
Yeah.
Mungu kupokea inakuwa ngumu sana. Sijajua, labda mi dini sifahamu vizuri, lakini sidhani kama Mungu anaweza akapokea hiyo, akaipokea kwa mikono yote. Yaani kitu uibe ukapeleke kwa watoto yatima. Hela ambayo unatakiwa uipeleke kwa watoto yatima au msaada unatakiwa upeleke kwa watoto yatima ni msaada ambao umeitafuta kwa jasho. Yaani ni hela yangu nimeipambania kwa jasho, nimepigana, nimefanyaje, nimefanyaje, naipeleka huko. Gozbert kapewa lile gari bro, zawadi. Gari linamtesa, gari linamletea mazingzong, gari anavodai kwamba linampotezea, kwamba hata ule sasa ule kwamba Gozbert kama Gozbert anapotea kwenye game, watu tena tumsikii Gozbert anatoa nyimbo, nyimbo haziendi. Hiyo hiyo gari uinunue ukaiuze tena Uipeleke kwa watoto yatima hela, uone kama angebolonga hapo.
Au angeichukua ile gari alafu akairudisha sehemu husika ambako alipopewa.
Ya, ni point nao vizuri, lakini narudia tena kusema alichokifanya Gozbert akaona isiwe kesi kwa sababu si nimepewa hii si yangu. Jamaa si alinipa, kanikabidhi kwamba ni yangu, haina haja ya kuirudisha kwa sababu unaweza ukairudisha tena akapewa mwingine ile gari ikaendelea kumuumiza. Wewe kama mtu wa Mungu, mtu wa dini, mtu wa imani, utakiwi kukifanya kitu ambacho kinaweza kikasababisha mtu mwingine azulike. Si unaelewa? Alichokifanya Gozbert ni kucancel tu. Yaani ule mchongo sasa ule uishie pale chwa. Iwe mfano yani kwamba jamani, hiki mnatakiwa mfanye hivi kwa sababu haya unairudisha. Kairudisha Gozbert, mimi Seko Brand nimeona ndinga imerudishwa pale. Na tamaa za gari. Na mimi nijikombe kombe kwa nani yule sijui yule anajiita nani? Nabii.
Nabii mkuu.
Nabii mkuu. Kwanza dunia imeisha. Unajua ile hali ya watu kuanza kujiita manabii. Hizi ni dalili kweli za mwisho kabisa. Yaani Mungu alisema kuna manabii wengi watatokea wa uongo hivi hivi hivi, vitu kama hivyo vinatokea. Ukiangalia sasa hivi bro, Tanzania tuna manabii wengi sana. Wakati wenzetu kipindi cha nyuma walikuwa unakuta nabii mmoja. Umeona, na ajizungumzie kwamba mimi ni nabii, ila matendo yake watu ndio wanasema huyu ni nabii. Tuache hayo hayatuhusu, lakini alichokifanya Gozbert akisema labda alirudishe lile gari, angezidi kuasili watu. Mimi ningelitamani unapewa na wewe ndinga lile. Umelirudisha tena. Yaani itazidi kuasili watu zaidi ya watu, watu zaidi ya watu ambao wengine wana imani kweli ya dini. Mwingine anapewa ile imani ya dini hana, anaona tu mimi maskini sina kitu nimepewa.
Yeah.
Nimeona hata interview ambayo amefanya mkali wenu. Yaani unaona ni kijana ambaye mwenye shida ya maisha. Yaani ni kijana ambaye anakuambia hawezi kufanya kitu kama hicho, kwamba ana shida, ana ziki. Na sasa hivi dunia inapoelekea, wale wenye uhitaji wa haraka, wenye kuforce maisha, ndo wanapenda sana kupata vitu hivyo ambavyo vya simple simple tu. Kapewa ndinga fulani anachekelea, kapewa si kitu gani anachekelea. Niliona amepigiwa simu interview fulani hivi anaelezea kuhusu ule mchongo, akanasema mimi siwezi kurudisha bwana gari, mimi maskini nini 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 nini. Lakini ukirudi kwa upande wa Mungu, tuliambiwa tutafute, tupambane, tule kwa jasho sisi watoto wa kiume, tusipende vile vitu vya kupewa pewa tu ambavyo havina faida, ndio vitu vinatokea kama vile vinakuasili.
Yeah.
Inaweza kukuasili wewe pamoja na kizazi chako. Nini utakuwa umefanya kwa kitu tu cha bure ambacho wewe mwenyewe kitu cha bure kama mtoto wa kiume una uwezo wa kukipambania kile kitu ukakipata zaidi ya kile. Ni nia tu na ndoto zako kuzikamilisha kwa wakati, na unaweza ukifanya. Lakini tukipenda kupewa vitu, si umepewa nini unachukua, si umepewa nini unachukua, ndo matokeo yake sasa yanakuwa kama vile. Kwa hiyo alichokifanya Gozbert sio kutaka mlolongo uwe mrefu, ni kudhibiti tu lile swala, kwa sababu aliamini kwamba nikifanya hivi tamfurahisha Mwenyezi Mungu, kwamba mimi nafanya kwa sababu ya Mungu, sifanyi kwa sababu eti kwamba labda niwaoneshe watu. Niliona ile clip yake, kwa mtu mwenye akili unamuelewa yule mshikaji nini kamaanisha, si unanielewa? Amefanya kwa sababu ya Mungu, yani kwamba yeye ana imani kubwa kuliko kitu chochote, ndio maana akafanya vile. Ndio kuchukua jukumu la kuchoma gari bro. Mimi na imani kuna watu wanateseka sana, magari haya manyumba wanapewa tu for free, wanateseka nayo, lakini wanakaza. Yaani mtu anagugumia ndani kwa ndani kwamba leo nirudishe hii nyumba, leo hii nirudishe hili gari, lakini inamtesa. Yeye alichokifanya, kwa nini nibaki upande huu? Yaani kwa nini nibaki kimya afu Mungu ananiona? Ngoja nimuoneshe Mungu mimi wa aina ipi. Ndio alichokifanya Gozbert.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa vijana wenzake, maanake wasanii wenzi wa muziki huo wa Injili, maanake wakina Joel Lwaga, tunaona wakina Paul Clement wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo pia wana kitu cha kujifunza kupitia Gozbert, eh?
Yaani sio tu hao wasanii wenzake wa Injili. Yaani muone ile ni dunia, yaani yule kafanya funzo la dunia nzima bro. Hapa tusizungumzie Tanzania, tusizungumzie Afrika, tusizungumzie jamii yote, tuizungumzie dunia. Kwa sababu ile tukio na imani litaenda kidunia. Kuchoma gari ni matukio ambayo yanaendaga sana, yani litafika, yani ile tukio litakuwa dunia nzima, lazima wajue nini kimefanyika. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa Gozbert kwa wote wale ambao wanateseka, wanapitia mazingira magumu, waoneshe mifano kama ile. Na nina imani kama amefanya kwa sababu ya Mungu kweli Gozbert, kuna vingi sana vitatokea kupitia lile tukio, kupitia Mungu. Yeah.
Lakini huioni kama itakuja kumkosti, kwa maana kwamba ile ni brand ya watu na watu wamewekeza fedha nyingi kutengeneza gari zao, maana yake ile ni Benz C Classic, si ndio? Benz ni kampuni kubwa duniani.
Sure.
Sasa wanapoona kitendo kama kile cha gari yao kuchomwa moto bila ya sababu zozote, kwa sababu kwenye ile video hajaelezea sababu ambayo imepelekea kuchoma gari. Huoni kama anaenda kujitafutia matatizo pia kwenye kampuni ya Benz ambayo imejitanua zaidi dunia nzima?
Yeah. Unajua bro, muogope sana mtu mwenye imani ya Mungu. Yaani mtu mwenye imani ya Mungu haogopagi chochote. Na ndio maana hata tukirudi nyuma mitume wetu, unaambiwa mtume mpaka ukaiona pepo, kaenda meno ana kupigana tule vita ya jihadi ile. Yaani ukiamua kupigana vita ya Mwenyezi Mungu bro, hutaki kuogopa chochote. Na ndio maana nauliza kabla hujafikiria, na imani yeye mwenyewe pia alishafikiria Gozbert kwamba inaweza kuna kampuni, jamii itanichukuliaje, lakini yule alisimama na Mungu. Akasema Mungu yupo na Mungu mimi atanipigania kwenye hili naenda kulifanya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sione tu kwamba wao si kampuni si ya nini nini nini, yule yupo kwa ajili ya Mungu. Hata kama wakija wakimmind, wakimfungulia kesi, wakimfanya, atapambana kwa sababu ya Mungu. Muogope mtu ambaye anapigania Mungu bro. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yo, bana, kwa wakati wote huo ulikuwa na mimi Kedo MC, lakini pia niko na maboy hapa Seko Brand. Hii hapa This is how we do kutokea hapa Uzuri-Tv. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv, lakini pia usiache kucomment, kushare, kulike na kusubscribe pia channel yetu ya Uzuri-Tv.
Kusubscribe.